Sasa ninalo manifesto yangu ambayo nasema mabadiliko. Mimi nahitaji mabadiliko, na kilichonileta hapa na kilichonifanya kuchukua nafasi hii ni mabadiliko, kwa sababu tumekuwa tukiwapa watu imani na ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kutuongoza, lakini pia kuna vitu ambavyo wamekuwa wakifanya tunaona tunaweza tukafanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo mabadiliko yangu yako katika karibia kila wizara. Labda kwa haraka haraka, kunavyo vitu vingi ambavyo nataka kuvifanya. Kwa mfano, kwa hapa chuoni kwetu, nianze direct kama mtu ambaye nimetoka katika kitivo cha counseling psychology. Nimejaribu kwa muda wote ambao nilikuwa katika uongozi kujaribu kufuatilia swala la watu wangu wa chuoni kupata ushauri, kwa sababu kama tunatengeneza professional counselors hapa hapa, alafu yanapotokea matatizo kama watu tumetoka kumekuwa na tukio juzi kati tu hapa, ndugu zetu wameuana huko kwa ajili ya mapenzi. Unaona kabisa kwamba kuna kitu kinamisi hapa, na watu wanatengenezwa hapa hapa ambao wanaweza wakatatua kitu kama hiki. Kwa hiyo nilikuwa nafanya utaratibu bado wa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia wanachuo wote kupata counseling, hata kama haitakuwa bure kabisa, basi hata kama kwa pesa kidogo sana, na hiyo pesa pengine ikaongezwa kabisa tu hata kwenye student organization au ikalipwa hata kwenye, lakini lengo langu hasa counseling ingetolewa bure kabisa. Kwa hiyo bado nipo katika process ya kulifanya hili swala, ili mradi kujenga heshima pia hata ya chuo. Unajua hata vyuo pia wanavyoomba watu kule nje ni kama biashara. Kwa hiyo ukiwa na added advantage, kwa mfano tunatoa huduma ya ushauri ya counseling kwa wanachuo wote bure na wafanyakazi wote bure, moja kwa moja, si tu kwa wanachuo kuwasaidia kwa maana kuwa sawa psychological, lakini pia hata huko nje basi chuo chetu kitakuwa na sifa nzuri. Kwa nini nisipeleke mwanangu hapa? Hilo lipo katika process. Lakini pia ukiacha vile vitu vingi ambavyo nimepita nikiviongelea madarasani kama changamoto watu wanazopata za bima, lakini pia tunakuwa na chuo ambacho kinakuwa na vimbweta vichache, kunakuwa na masuala ambayo watu tunabeba viti vyuoni, ni changamoto ambazo ni zinakera sana binafsi hata kwangu mimi. Basi nimeamua tu katika mabadiliko yangu ni kwamba nitatengeneza ukaribu yangu mimi na wanachuo kwa ujumla, na sitakuwa kama baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipata nafasi hii baada ya kampeni hatuwaoni tena. Yaani mtu baada ya kampeni haumuoni tena, anaonekana yani kutuweka pamoja tena kwa ajili hata kuhoji vitu inakuwa ngumu. Nilikuwa nimeamua kuja kwamba kuna vitu vingi ambavyo nimewaahidi watu wangu na nimefanikiwa kupita kule, kwamba tumekuja, unajua kila sera inakuwa na changamoto nyuma yake. Nimepita katika kila darasa nimesema kuna changamoto hii na sera yangu nakuja nayo tutaitatua 1 2 3. Kitu ambacho nimeamua ni kwamba kwa hayo yote ambayo nimeahidi nitayatekeleza vipi, ni kwamba nitakuwa na utaratibu wa kuwa na baraza na wanachuo wangu wote
Kwa mbele.
at least mara moja kwa kila semester. Yeah. Nitakuwa na vikao ambavyo nitakaa na watu wangu wote, kisha watakuwa wanaangalia ahadi ambazo niliahidi na utekelezaji wa hivyo vitu. Kwa mfano, tumekuwa tukiishi hapa, wanachuo hawajui hata tulikuwa wanachuo wangapi, hawajui tumelipa kiasi gani, kitu ambacho ni kosa kubwa sana. Hao ndio wenye hizo pesa. Kwa hiyo nitakuwa na utaratibu ambao tutakapokutana hapo nitasema tumekuwa na wanachuo kadhaa kwa semester hii, imelipwa imeingia kiasi kadhaa, tumefanya mambo 1 2 3. Pengine hii ni siasa na kuna vitu ambavyo tunaahidi, lakini 90% ya vitu ambavyo nimeviahidi nimevifanyia research. Basi endapo pengine kuna swala ambalo litakuwa halijafanyika kutokana labda na ufinyu wa fedha au muda, kila kitu huwa kinaisha kulingana tu na uwazi. Kama umewaelekeza kwamba hata kama niliahidi kufanya kitu hiki, lakini pesa imeingia huku, imeingia huku, imeingia huku, na mambo ni ya msingi, kitu fulani sijafanikiwa kufanya, na imani kabisa watu wangu watasema ni sawa. Kwa hiyo yeah.
Tarudi kwako hapa, tuko mubashara, unavyoahidi kila mwanafunzi anakuangalia, anajua sio yale maneno ya jukwaani tu ya jukwaani, ni fasihi simulizi ambayo inaishi milele. Tutarudi kwako baada ya muda mfupi, ngoja nirudi kwa Mjoka.
Yeah.
Yeye vipaumbele vyake hajamaliza, tutarudi kwake, lakini nakupa na wewe dakika 5 kwa kuzungumzia yeye vipaumbele vyako.
So, mimi kwa ujumla vipaumbele vyangu ambavyo nimeona vitasaidia kuvusha au kusukuma ili gurudumu la maendeleo ya chuo chetu hasa kwa level ya wanafunzi ni kwamba katika ilani yetu tumezichanganua changamoto katika ziseti katika makundi matano. Kundi la kwanza kuhusiana na mambo ya elimu, kundi la pili mambo ya afya, la tatu mambo ya michezo na burudani, kundi la nne mambo ya makazi na mahusiano, na kundi la tano kwenye miundombinu. Nikianza na kwenye elimu, tumekutana na changamoto nyingi, lakini nyingi ni zinaweza zikatatuliwa kwa uwezo wetu kama wanafunzi, lakini nyingi zipo kwenye utawala. Na moja kwa moja niende kwenye changamoto ambazo zipo kwenye uwezo wa wanafunzi, tutatoa wenyewe kwa wenyewe, lakini nitaenda na zile ambazo zipo kwenye uwezo wa utawala. Kwenye changamoto ambazo sisi kama wanafunzi tunaweza tukazitatua wenyewe zaidi ni kwa kuhusiana na masuala ya ushauri na unasihi. Kama mheshimiwa alivyosema, tuna department ya ushauri na unasihi hapa, lakini bado sisi hatujaweza kuitumia kwa sababu ipo na inafanya kazi, lakini kwa special case kama mhusika ataweza kwenda kuomba huduma. Kwa hiyo ipo na inafanya kazi, lakini sio kwa kiwango kikubwa.
Sio kwa kiwango kikubwa, lakini ushauri ni kitu cha msingi.
Ndio, yani kwamba sisi bado hatujajua umuhimu wa ile huduma. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kujiorganize au kupata njia sahihi ya mawasiliano na watu wa department ili kuweza kupata huduma ya ushauri na unasihi. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza, lakini kwenye changamoto ambazo ziko chuo kama administration kuhusiana na masuala ya ubebaji viti kama mheshimiwa alivyosema, lakini naomba nisirudie sana hilo ya hapana, ni tatizo ambalo wote tunakumbana nalo kwa sababu wote tuko hapa kama wanafunzi, achana na uongozi ambao tunaomba, lakini sote ni wanafunzi na hizi changamoto zinatugusa wote moja kwa moja.
Mmeibiana nini au sera moja? Oh, sawa.
Mfano hata mimi mara nyingi tunabeba viti na hamisha kutoka darasa kutoka darasa lingine, lakini tuachane na hilo, tuna shida kwenye uwezekano wa kusoma kupitia mtandao kwenye chuo chetu, hakina access yote ya mtandao ambao ni huduma kwa wateja wake kama sisi wanafunzi,
Mheshimiwa unabeba. Unamaanisha wifi?
wifi ya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kusisitiza na kuomba uongozi wa chuo juu ya umuhimu wa jambo hili, basi angalau basi tuweze kupata hiyo huduma angalau sehemu moja katika mazingira yetu ya kujifunzia especially library pale. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata huduma ya wifi free, ili angalau mtu akiwa na assignment au akitaka kujisomea basi aweze kuingia library na ku access hiyo mtandao na kuweza kujisomea. Lakini mbali na taaluma, kuna masuala ya michezo. Chuo chetu bado hakijatoa fursa kwa watu kuibua vipaji vyao. Angalau tunashukuru Mungu mwaka huu kidogo tumepata interfaculty competition football na netball, lakini sio kwa sana, yani ni muda mfupi tu, basi inakuwa kama kipindi fulani cha mpito tu. Lakini naamini tungekuwa na utaratibu unaoeleweka wa mara kwa mara, basi sisi kama vijana tunahitaji kuburudika, tunahitaji kucheza. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na vifaa, tuwe na miundombinu ya kuchezea ili tuweze kupata huduma hiyo.
Asante. Turudi kwa William. Umesikia vipaumbele vyake vikubwa. Nilikukatisha muda ule kwa sababu bado labda ulikuwa na vipengele na vipaumbele vyako vingine, labda kama nani unaweza ukazizungumzia.
Yeah. Yeah.
Kazungumzia swala la wifi.
Yeah.
Nitarudi kwako na kama na wewe utakuwa nalo,
Yeah.
Yeah.
tutarudi kwa ajili ya kulijadili kwa kinaga ubaga.
Sawa sawa sawa.
Yes.
Swala la labda ya swala la wifi hilo, nimekuwa nikisema kwamba sipendi kuzungumzia kitu ambacho sijakifanyia research.
Wi-Fi.
Hamna kitu kibaya kama uongo. Uongo ni dhambi kubwa sana. Sipendi kuahidi vitu ambavyo nikaja kushindwa kuvifanya. Ni kwamba sijaliingiza katika sera yangu mpaka sasa hizi, kwa sababu kuna mtu ambaye nimemuomba kwenda, niliuliza kwanza, najua ni gharama kubwa sana, lakini pia kuna vyuo ambavyo wanafanya, nikaona bado inawezekana. Basi nikawa nimeongea na wadhamini mbalimbali kama kampuni moja kwa moja kama Vodacom na TTCL, bado tunaendelea kuifanyia processing.
labda ninukuu vizuri, hamna darasa ambalo nimepita nikamwambia utakuwa wifi school. Yeah, ila endapo mambo yao yatakaa vizuri huko ambako nafuatilia, kama nilivyofuatilia mambo ya bima na nini, nikaongea mpaka watu wa bima, basi inawezekana hili swali likawepo hata kama sikupita kulitangaza. Lakini pia miongoni mwa vipaumbele vyangu ambavyo nimeviweka ni zangu wa IT. Nilipita juzi kati nikakuta kuna vitu vizuri sana. Kama sasa hivi tunaelekea kwenye swala la upigaji kura, wameandaa mfumo wa upigaji kura kwa elektroniki. Kwa hiyo nikawa nimejisikia vizuri sana binafsi na support sana vipaji na uwezo binafsi wa mtu. Basi nikawa nimewaahidi kabisa kwamba endapo watanipa nafasi hii, basi nitawapa pia exposure ya wao kuwa wana kuonesha vitu walivyonavyo, pengine tukiridhishwa na utendaji kazi wa mfumo huu, pengine hata mwakani mfumo huu ukatumika hapa. Huwezi jua, pengine wana kitu kikubwa ambacho ikaja ikatumika mpaka hata kitaifa. Kwa hiyo nimewaahidi kuwa promote kama ambavyo viongozi huwa wanaweza wakawa na safari za kwenda kwenye vikao vya taifa na sehemu zingine, naambia basi hata kwa kiwango kidogo basi naweza nikawasupport hawa watu kuzunguka kuonyesha mifumo yao hata kwa vyuo vingine. Lakini pia tunao hata ndugu zetu hawa ambao kama hawa wanaotuburudisha wengine, ni pia ambapo ujenzi wa viwanja umefanyika na support pia upande wa michezo. Nimepita kuahidi pia kwamba endapo watanipa ridhaa yao, basi nitawasapoti kwa kuhakikisha tunachangia kiasi fulani kama mfuko wetu, ili wawe hata vifaa. Wanahitaji vitu kama spika ni vitu vya bei ndogo, lakini hawana, wanatumia visimu, lakini ni watu ambao walikuwa wakiburudisha sana tukiwa na events zetu hapa. Kwa hiyo basi nitawapa pia kipaumbele kwa kuwapa vifaa vyao kama hivyo, lakini pia kuwapa hata venue kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Faculty zetu ambao tunasomea, kila mtu kuna ambacho anasomea, kupata watu wa kuja kutupa elimu mbalimbali kama hii elimu ambayo tunaipata juu ya sexuality na maambukizi ya ukimwi ambayo tunaipata mtandaoni. Tunao wadhamini wengi ambao wanaweza wakaja kwa ajili ya kutupa mafunzo ambayo ni specific, unasoma unapata ujuzi, unapata cheti. Vyeti hivi vinaweza vikawa CV kubwa sana kwetu mbeleni. Kwa mfano, tunao watu ambao wanatoa mafunzo hata ya ukocha, tunao watu ambao wanatoa mafunzo ya urefari na mafunzo mengine mengi ambayo yapo katika jamii kama ya utoaji wa huduma ya kwanza. Nafikiri naweza ukawa shahidi, juzi kati tumeendesha mafunzo ya utoaji wa huduma ya kwanza. Kule tunajifunza kusaidia mama ambaye amejifungua, imetokea emergency nyumbani. Elimu yako ambayo umesoma ya sheria haikusaidii kwa hilo. Elimu yako ambayo umesoma psychology haikusaidii kwa hilo. Kwa hiyo basi, endapo watanipa ridhaa, tutaongea na watu hawa kama ambao nimeweza kuorganize la kwanza hata kabla sijawa kwenye uongozi, basi naweza nikaorganize ili watu kuja kupata mafunzo na kupata vyeti ambao vitawasaidia mbeleni kule, kwa maana sio kazi tu, ila ni advantage kwa ujuzi muhimu kabla ya cheti.
Asante. Tukirudi kwako Njoka, nasimama na swala moja. Ndio maana kabla ya kuwa mbashara nilikuuliza swali lile la uliangalia kile kipindi nilichokifanya na rais mtangulizi wako, ukajibu hapana.
Ndio.
Nilimuuliza swala la wifi, akasema halikuwa vipaumbele vyake. Wewe umeonekana kupita na ukamzunguka ukaingia kwa ajili ya kutaka kumuua chatu mkubwa. Sababu alizozitoa ni za kusema kwamba ni gharama kubwa mno ambazo amesema huyu mgombea ambaye amesema kwamba hawezi kuahidi kitu bila kufanya research. Ni moja ya vipaumbele vyako, kwa hiyo nakupa kwa ajili ya kuwaaminisha wanafunzi, kwa sababu hakuna anayependa kuchangia masuala ya bango.
Ndio.
Tupo live hapa YouTube channel tunatumia gharama zetu. Utawezaje kumuua huyu chatu ambaye ameonekana ameshindwa na marais?
Sawa, ni kweli masuala ya wifi ni gharama kubwa, lakini kuna makampuni ambayo yapo mpaka sasa yanasapoti utoaji wa huduma hii kwa gharama ndogo sana, ambayo yanaweza katolewa kwa maeneo kama haya, kwa taasisi kama ya chuo, ili kuweza kuwasaidia wanafunzi. Na kuna utafiti mdogo au niseme ufuatiliaji mdogo ambao nimeshaufanya. Kuna kampuni kama Simbanet wanatoa huduma kwenye taasisi kama za kwetu, lakini kwa gharama ndogo sana.
Kwamba wanakuwa wanafadhili na mtumiaji au mteja anatumia gharama ndogo sana. Mimi nanunua bando la shilingi 1000 2000. Sasa badala ya kununua bando la kila siku shilingi 1000 2000, nanunua nalipia 1000, inakuwa ni limited kwa muda fulani, mfano majuma mawili au juma moja. Kwa hiyo ni gharama inakuwa ni ndogo sana, sio sawa na kununua kila siku. Mimi GB kwa mfano mimi binafsi huwa najiunga kifurushi cha 10,000 kwa mwezi, lakini ndani ya wiki kinakuwa kimeisha. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwangu. Kwa hiyo badala ya kutumia kwa wiki ambapo gharama zitakuwa zimepungua, na yule mtumiaji labda wa 7,000 kila wiki anaweza akatumia 1000 kwa wiki. Kwa hiyo ina maana ya kwamba baada ya mtu kununua kifurushi kila siku kwa 1000, kutokana na kupewa ofa hiyo au niseme udhabuni huo, mtu anaweza akapata huduma hiyo ndani ya eneo husika muda fulani kwa gharama ndogo sana.
Kwa hapo unamaanisha nini? Okay. Kwa hiyo una uhakika kabisa hii iko ndani ya uwezo wako.
Hilo binafsi naamini liko ndani ya uwezo wangu, na nikipata bidhaa naweza kufuatilia na kuweza kuunganisha tukapata huduma kama hiyo katika eneo letu.
Ndio. Haya, asante. Sasa tukiwa tunaendelea tunaelekea elekea ukingoni tu, kwanza nikianza na wewe, una imani na tume ya uchaguzi?
Ninayo imani na tume ya uchaguzi.
Imani unaipata wapi wakati hawakuambia, hawakuwashirikisha kwenye masuala ya uchaguzi? Wamewapa muda mfupi, ndio nachomaanisha.
Naamini wale watu pia wako chini ya management ya chuo na mipaka ambayo ya mimi kufanya na kunayo mipaka ya tume kufanya. Kwa hiyo pengine zipo sababu za msingi za wao kufanya hivi, na kwa sababu hata baada ya kuuliza pia walikuwa wakinipa sababu ambazo ni za msingi. Ninayo imani na tume ya uchaguzi.
Kwa hiyo okay, ngoja nitarudi nikija kwa Njoka. Una imani na tume?
So, na imani kubwa sana tu
Una imani kubwa sana na tume. Sasa kati ya wote wawili ikitokea ukashinda, ukashindwa au ukashindwa, utakubaliana na matokeo?
Yeah.
Utakubaliana na matokeo?
kwa matokeo
Sawa. Uko tayari kwa ajili ya kutengeneza serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kushirikiana na William Kivipi?
niko tayari, kwa maana ya kwamba mfano mimi nimeshinda, huyu bwana ameshindwa, nitamteua kwenye wizara zangu ili tusaidie katika kuendeleza serikali.
Sawa, William.
Yeah, niko tayari kushirikiana na endapo imetokea niko juu.
Hakuna anayesema hakuna kishindwa, kila mtu anasema nikiwa juu. Na sasa atashinda tena.
Ulivyosema ipo siku ambayo itaamua, lakini ikitokea juu basi pia nimeona kwamba nimeona kiongozi kuna anaweza akawa na sifa nyingi za kuwa kiongozi basi, lakini hata kama itatokea sijawa kule juu, basi uongozi ni vitu fulani pale juu, basi naweza pia kaenda kuifanya. Lakini endapo tunawapa hawayafanyi, basi nitakuwa mnyonge, watakuja wengine. Kwa juu pale kuna vitu ambavyo unaweza ukaamua kufanya, haijalishi watu wangapi ushauri, lakini kwa siku utaamua, basi nitampa imani atafanya kazi, kufanya kazi.
Haraka sasa kama William akishinda wa serikali ya wanafunzi mwaka 2020,
Shinda ingeta
Mr. Njoka nini?
Mdau mzuri kwa masuala ya elimu. Kwa hiyo ningependa sana elimu kwenye taaluma yangu.
William pia wewe utapata na samahani, nilikuwa nimechanganya. Kuna makabidhi na wewe
Kwa sababu serikali itakuwa yake yeye, anaweza
hivyo wewe
lakini kuwa specific
yeye kwa mshauri wake
ushauri unahitajika. Natamani wizara fulani, hapana.
kwa nini yeye amejibu
Hujaridhika na majibu yangu kwa sababu tayari labda na majibu yako ambayo sio majibu yangu. Majibu yangu ni haya kwamba siko specific na wizara yoyote, ila in case nahitaji msaada wangu uwezo wa mawazo kwa wizara yoyote, niko tayari kumpa ushirikiano.
yapi? Unamaanisha wewe utakuwa kiraka katika eneo lolote,
Yeah.
kwa sehemu yoyote
Lakini endapo kuna wizara ambayo tunaona kabisa hii wizara siko nayo familia sana, nitamwambia hapo siko vizuri.
Ndio hayo hayo sasa William nao pia sema
Yeah. Ambacho mtu anakiamua. Sasa kwa nini mimi nichague natamani kuteuliwa sehemu fulani? Kwa hiyo itapendeza.
ametoa sababu za yeye. Sema asante wakati maji bado unayo. Sitaki huo mjadala mrefu.
Yeah.
Sasa hapa inabidi tuende moja kwa moja kwa ajili ya mtazamaji wa UoI TV anayetufuatilia, yeye mwenyewe aridhike, ajue kiongozi anayemchagua, yes, ni kiongozi ambaye ana uwanda mpana sana katika kufikiria kwamba hiki anaweza kumudu kwa kiasi kikubwa. That's why mwenyewe kasema kwamba mimi natamani kwa vile ni mwalimu kitaaluma, Mr. William umteue kuwa waziri wa elimu kwa ajili ya kuendeleza kile kitu chake. Hata waenda kwenye taifa lake baadaye anaweza natamani aendelee kuwa huko, sio wewe?
Kiukweli ili mjadala usiwe mrefu sana, siko tayari kuchagua wizara yoyote. Maamuzi yangu. Why should I choose natamani wizara hii?
Okay, anyway, tumalize mdahalo, kwa maana naona unakimbia kimbia unakwepa kwepa, ila akikuteua unafanya kazi naye.
Yeah. Kuniteua ni kwamba anahitaji ushirikiano wangu. Kwa hiyo niko tayari kwa ushirikiano kama nilivyosema. Ikitokea ameniteua katika sehemu yote, nitafanya kazi naye katika sehemu hiyo.
Ndio mambo ya tumekwepa kwepa. Sawa, mmeongea mambo mengi.
Yeah.
Sasa endapo mmoja atapata ridhaa ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, akaacha kutekeleza hizi ahadi zake alizoziahidi kwenye kampeni na hapa UoI TV, Njoka, tukianza na wewe, unaweza ukajivua uongozi wako wa urais?
Yeah. Siwezi kujibu majibu ambayo, yani siwezi kujibu matokeo ya kitu ambacho hakijatokea, lakini nina imani na hizo process ambazo nitazitumia katika kutekeleza yale ambayo nimeahidi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kufeli, sioni kuna kufeli, kama kuna kufeli.
Inaweza ikatokea ukasahau.
Siwezi kusahau kwa sababu mimi sitekelezi kama mimi binafsi, natekeleza kama taasisi na vyombo, nitakuwa na watu na nini. Sio jambo la mimi binafsi kama Njoka, ni jambo la taasisi.
Ndio.
Tutapanga mipango, tutakuwa na mamlaka za usimamizi, sio ya mtu mmoja, itakuwa watu wengi. Kwa hiyo utekelezaji upo tu, utakuwepo hata kama mimi ikitokea nimesahau, lakini kutakuwa na watu watakumbusha hizo mambo.
Kuna watu watakukumbusha.
Yeah.
William, kwako wewe endapo ukipata ridhaa ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi lakini ukaacha kutekeleza haya uliyoyaahidi mbashara UoI TV na kwenye majukwaa ya wanafunzi huko madarasani,
Kwanza labda nianze kusema kwamba vitu ambavyo nimeviahidi havitanishinda kutekeleza. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo ningeweza kuvitaja lakini sijavitaja. Unajua unapofanya kampeni, ni kampeni sawa, lakini lazima ujue kwa kutekeleza. Kuna vitu vingi ambavyo nimevitaja huko madarasani, including pia kwa watu wangu wa journalism wachache ambao nimekutana nao nikamwambia ninao uwezo wa kuwanunulia kamera, kwa sababu bajeti iliwahi kupita ya kamera japo ikaondoshwa, lakini kamera najua gharama yake, kwa hiyo ninao uwezo wa kununua.
ilipitishwa wapi?
Bungeni msimu uliopita ilipelekwa ikaondoshwa, sasa imekuwa aibu watu kama nyinyi wa journalism mtakuja kutufanyia interview na vitu kama simu, kitu ambacho sio kizuri, sio tu kwenu ninyi, lakini pia hata kwa chuo. Kihatua hata matangazo yanatolewa na kuwa ubora wake ni mdogo. Na hata kama ni ndugu zangu wa michezo, kuna vitu ambavyo nimeviahidi baada ya kuvifanyia research kama uboreshaji wa viwanja, ununuzi wa jezi za kila timu, ununuzi wa mipira ya kila faculty. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliona viko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu najua bei za hivyo vitu na nimeona hata pesa ambayo unajua kufeli kunatokana na wakati mwingine fungu, lakini nimekutoa hofu kwa kuambia kwamba havitanishinda kwa sababu nimefanyia research kabla ya kusema kwa watu. Na hata kama kuna vichache ambavyo sitavifikia, kwa sababu serikali yangu itakuwa ya uwazi, nitakaa na watu katika university baraza na kuambia kwamba niweka nguvu katika hili, hili na hili, na kutokana na pesa ambayo tulipata ambayo ilikuwa kiasi fulani, hili sijafanikiwa kulifanya. Naamini hao pia ni binadamu na watanielewa, maana tumekuwa hata katika familia zetu, baba kama anashindwa kusema swala, ukiwa na uwazi mtoto mnaelewa. Kwa hiyo wanipe imani kwanza, na waahidi sitawaangusha kwa sababu nilivyoviongea na uhakika navyo, lakini endapo itatokea kuna machache ambayo sitafikia, basi nitakaa na watu wangu na nitawaelekeza kwamba ndugu zangu, fungu lilikuwa hili, limefanya 1 2 3. Na labda kwa kuongezea hapo, hizi university baraza hazitafanyika bila wizara kuja na mirejesho. Wizara zitakuja na mirejesho, wizara zitakuja na receipts ambazo hizo receipts zitakuwa ni za umeme, sio receipts zile za mashine, sio zile za kwa mkono, hapana. Yeah, kwa hiyo na imani serikali yangu itakuwa ya uwazi na watu wataipa imani, kwa hiyo sitafeli.
Wanasema mtoto hasahau kujenga kwao. Sasa hii naibeba kama mimi sasa. Umezungumzia swala la kamera, yes, ulichokiongea ni kitu kikubwa. Mwenyewe nikawa naona ukakasi ukakasi, nasema huyu jamaa anatoa siri ya kamera, lakini ndio ukweli, ukweli utabaki kwa ukweli. Unaweza ukaniua mimi, lakini ukweli utaishi. Kwa swala la kamera ndani ya department ya uandishi wa habari
Yeah, kabisa. Kwa department ya uandishi wa habari, kwa sababu nimeuliza ngoja niongeze na vingine kidogo. Nimekuwa nikiona ndugu zangu hawana shida ya kamera, lakini pia kama haitoshi wamekuwa na gazeti lao ambalo sijui ni Campus Eye, sijui ya, lakini pia gazeti hili tumekuwa tukijua mara nyingi kama viongozi, lakini sioni yote, basi ni exposure kila mara moja kwa wiki ambalo likaelezea basi hata mambo ambayo serikali inafanya, hata kama ingekuwa mara moja kwa mwezi, lakini likatoka na watu wakaweza. Lakini pia si hayo tu kwa hawa ndugu zangu wa journalism. Ndugu zangu wa journalism wamekuwa mkipitia mambo mengi ambayo ninayo kwa ajili yenu, na imani watu nimepita nimewaelekeza, niwatoe hofu kwamba niliyoyasema ninao uwezo wa kuyatekeleza. Lakini pia UoI TV haijasajiliwa, si ndio? UoI TV imesajiliwa, kwa hiyo
ni kwa ajili ya wanafunzi,
ya, lakini ni muhimu pia ni kwa kuongea na management kule soko ya biashara, lakini kusajili pia ni kitu cha msingi sana, ni kwamba ikaenda extra beyond, sio tu kitu ambacho ikawa cha hapa hapa.
sio ya biashara. Hii Yangu akazungumza sana sehemu ambayo hujazungumza sana. Akizungumza sana hivyo, kati kuzungumza tutaonekana sija mzani, sija ubalance.
Of course hata mimi nimeona kwamba unanipa muda mfupi sana kuelezea kile ambacho ninacho.
Ndio kwako wewe. Hapana. Hapana, nafikiri nitakuwa ni balance sasa. Akiongea, ukiongea wewe, yes, zungumzia labda kwenye swala hilo na
Tuendelee. Yeah. Okay, kuhusiana na swala lenu hapa katika ofisi yenu, kwenye pitapita zangu madarasani na huko nje kwenye viwanda vyetu, nimepata lawama nyingi kwamba library yenu au yenu haina hadhi zile inayostahili. Tena kuna mzee mmoja rafiki yetu akaniambia alikuja hapa kupata huduma lakini sauti haina utulivu. Maana yake kwamba vyumba vyenu, chumba chenu cha habari hakina.
nilikwambia muda ule kabla ya
Yes. Ya, kabla hiyo nilipita kwenye kambi zangu.
ndio.
Kwa hiyo basi nilichoahidi kule nilimwambia yule mtu kwamba of course na sifa gani, sijawahi kuingia pale kwenye chumba chenu cha habari, nimepita tu nje, lakini nishaingia eneo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo basi nafikiri ambayo tayari nisha mpaka nafikiri hata asubuhi nafika hapo mapema nilipofika.
Sasa ile tulikuwa tunaongea tuna mimi ndio umwambie sasa mtazamaji anayetuona.
Okay, achana na hiyo basi, achana na hiyo. Achana na hiyo. Ya, kwamba studio haina kompyuta, kompyuta zinazotumika ni za wanafunzi ambao wamenunuliwa na wazazi wao, haina kamera. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuangalia kwamba studio inapata vifaa vyake ambavyo sio vya kuhamisha hamisha, ni vifaa vya ofisi, na iwe hivyo kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wanaojifunza katika department hiyo, kwa sababu inaweza ikatokea wakaja wanafunzi ambao hawana laptop, hawana hata simu nzuri kama ile ambayo inayotumika.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ufundishaji utakuwa sio kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo binafsi mimi nikipata ridhaa katika maeneo ambayo nitagusa ni pamoja na hapa kwamba tutawasaidia au tutafanya utaratibu wa kupata kompyuta, tutafanya utaratibu wa kupata kamera, lakini lazima atoke balozi kutoka hapa, maana ya kwamba mtu atakayehusika na habari za mawasiliano lazima atoke kwenye department hii ya uandishi wa habari.
Ya uandishi wa habari. Na mimi naweza nikakata
Ikimpendeza Mungu kama utaamkia kwenye njozi zangu, basi unaweza.
ndio. Shida hujui hata jina langu. Ndugu mtazamaji wa UoI TV, tupate matangazo kidogo, na tukirudi tunakuja kufunga mjadala huu wa wagombea wa urais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa.
Baada ya kupata matangazo mafupi kutoka studio, ndo tunakuja kukamilisha mjadala wetu ambapo tupo na wagombea wa urais serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa. Sasa tukiwa ndo tunaenda kuhitimisha mjadala wetu, uchaguzi Ijumaa tarehe 9 mwezi wa saba mwaka mwezi wa saba ndio mwaka 2021. Nikija sasa kwako William, neno lako la mwisho kwa wapiga kura wako unawaambia nini?
Neno langu la mwisho ni kwamba naomba wanipe imani, naomba unipe imani ndugu mtazamaji, kwa maana kwamba kuna mengi ambayo nimekuahidi. Hata kama umeumizwa mara nyingi, kuna namna umewahi kudanganywa mara nyingi, ni ngumu kuhakikishia kwa maneno, ila nikutoa wasiwasi kwamba naomba unipe ridhaa yako kwa kunipigia kura hiyo tarehe ambayo nimepangwa kwa ajili ya kupiga kura Ijumaa, na nakuhakikishia basi nitaenda kutekeleza yote. Asante.
Okay, kwa wewe,
Okay, asante. Binafsi nachomba zaidi kwa wapiga kura wakumbuke tarehe 9 kunipigia kura na waweke imani kubwa kwangu, kwa sababu kuna mawazo baadhi yanapita kwamba tumewapa watu wa idara hii kwa muda mrefu, lakini hawafanyi chochote. Lakini nachohakikishia ni kwamba serikali ya wanafunzi katika chuo chetu haiongozwi na sera ya chama chochote wala ya kundi lolote. Hivyo mawazo mazuri, vision inayopelekea matokeo mazuri, zinazopelekea utekelezaji wa mambo mazuri. Hivyo basi wapime sera zetu vizuri, wafanye maamuzi kulingana na kile ambacho tunawaahidi ambacho kitakwenda kuleta mabadiliko au maendeleo kwa kila mmoja. Asante sana.
Kwa wote tayari kusubiri tu hii siku moja iliyobaki kwa ajili bado na masaa mengi, unajua hata dakika moja sekunde kwa mpira, lakini inaweza ikaua vitu vikubwa.
Yeah. Yeah.
Asante sana, nakutakia kila la heri katika majukumu yako na ushindi wako, na vitu hivi vitekeleza ili tuvione vitendo, sio maneno maneno kama ya wanasiasa kusema ndio.
Asante sana. Asante sana. Utekeleze. Yeah. Yeah. Sawa sawa. Na kuahidi pia. Yeah, nitakuahidi.
Asante, nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Ikiwezekana ushindi tena urudi kwenu, kama naye nilivyomtakia kila la heri katika ushindi wako.
Okay, lakini bila kusahau naomba kura yako kwa sababu ndio itakayoongezea ushindi wangu na ndio itakayoweza kufanikisha yale yote niliyoahidi kwenye department yenu.
Yaani hiyo haina shida. Mjadala wako mtazamaji wa UoI TV, hakuna marefu yasiyokuwa na kila lenye kuwa na wagombea wa urais wa Iringa Johannes Njoka na Elius na kutoa sera zao hapa hapa UoI TV.
Okay.
Unaweza mitandao yetu ya kijamii Facebook kwa jina la UoI TV, Instagram UoI Television, Telegram tunapatikana kwa jina la UoI TZ, lakini pia Twitter tunapatikana kwa jina la UoI TV, lakini kubwa zaidi ni katika mtandao wetu wa YouTube ambapo tunapatikana kwa jina la UoI TV, na hapa unapotuona tukiwa mbashara au live kwa lugha ya kigeni. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Egbert Kitungwa. Neno langu la mwisho tu ni kumchagua ambaye unamuona ni sahihi kwako. Asante na uwe na jioni njema.
Asante.